Bila shaka karibuni tena kwenye runinga ya KWM, leo ikiwa ni siku nyingine. Tafadhali, tafadhali, wewe ukiwa mgeni bonyeza kengele uweze kufikiwa na chochote nitakachokuwa nikiweka hapo kwenye mtandaoni wa YouTube. Tafadhali leo ni mimi wenyu kijana Mwangi Geshohi, na leo nina mwenzangu, wacha ajitambulishe mwenyewe.
Na masodakta hapa kubwa ya mtazamaji, mimi langu jina nafahamika kama Mwanaspoti Nene, na bila shaka leo hii tumekuja kuangazia dimba mzima la AFCON makala ya 33 ambayo bila shaka usiku wa kuamkia ilifika ukingoni. Ilikuwa ni vijana wa timu ya Senegal dhidi ya Misri. Nashukuru sana mwenzangu.
Naam, karibu. Tukizungumzia mchezo wa AFCON, ningetaka kukuuliza jambo moja.
Aha. Aha.
Tukifikiria Kenya, kwa nini haijafika hapo?
Kidogo mpira wa Kenya umekuwa na tashwishi, umeona kwamba kumekuwa na siasa mingi na vile vile nadhani kwamba ubadilishaji wa makocha imekuwa jambo ngumu sana. Unakumbuka wakati tumemleta Jacob Ghost Mulee hajamaliza misimu mitatu bado ameleta kocha mwingine. Kwa hivyo nafikiria kwamba hawajawapa wale makocha nafasi ya kutulia na vile vile kuweza kujenga kikosi ambacho kitakuwa kinaenda kuiwakilisha taifa la Kenya. Maanake kumbuka mara ya mwisho tuliweza kuingia kwenye michuano hii ilikuwa mwaka 2004 wakati tulikuwa na Jacob Ghost Mulee, hatujawahi kufuzu tena kwenye dimba hizi la AFCON. Kwa hivyo nafikiria kwamba ni wakati sasa wale ambao bila shaka wanashikilia michezo na vile vile wizara ya michezo waweze kuangazia jambo hilo na vile vile waangazie manahodha.
Na bila shaka tukiongelea mchezo bado huo huo wa jana uliochezwa, unaweza tupatia matokeo yaliyotokea huko?
Ilikuwa ni dimba la AFCON, mpenzi mtazamaji, yalikwenda shajari mambo kwa faida ya timu ya Senegal, manake kwa mara ya kwanza wanachukua ubingwa wa dimba hili la AFCON. Kumbuka mwaka 2019 waliweza kuingia kwenye hatua ya fainali, lakini wakatemwa na vijana wa timu ya Algeria. Vile vile mwaka 2002 waliweza kutemwa na DRC Congo. Kwa hivyo ni furaha huko Dakar, kumeshika moto Senegal. Sijui ulikuwa unaishabikia timu gani mwenzangu?
Nilikuwa naishabikia Misri.
Misri. Misri waliweza kutemwa nje ya michuano hii. Sijui wewe mtazamaji ulikuwa unaishabikia timu hipi? Ningekuomba tu weza kusubscribe vile vile weza kulike kisha piga comment ya kwako pale mpenzi mtazamaji. Anasema kwamba alikuwa anaishabikia timu ya Misri. Mimi nilikuwa kwa Burkina Faso lakini Senegal alituondoa. Sijui unazungumziaje timu ya Cameroon dimba la AFCON, ulifurahia michuano mwaka huu?
Mchuano wa mwaka huu mimi nimeufurahia sana kwa kuwa timu niliyosimama nayo ilifika fainali, hata kama hatukufanikiwa kupata kikombe hicho, lakini tulifanikiwa tukafika kwenye fainali.
Umefurahia sana. Aha. Unasikia anasema kwamba alifurahia sana michuano ya dimba la AFCON makala ya 33. Mpenzi mtazamaji wa Kijana wa Mum TV, nashukuru sana kwa kuwa bila shaka unazidi kukaa hapo na kusalia kuweza kusubscribe na bila shaka kumpa support inayostahili kijana wetu. Tunasema kwamba Egypt ni timu ambayo bila shaka wameweza kubeba mara saba mwaka 2010 ilikuwa mara ya mwisho kuweza kutoa ubingwa huu. Kwa hivyo mimi nilikuwa huko Burkina Faso, tuliweza kutemwa nje na vijana wa timu ya Senegal, lakini nashukuru sana manake pia Senegal walikuwa na ari mno ya kubeba taji hili. Uliona Sadio Mane, sijui unampenda sana Sadio Mane.
Sadio Mane, Sadio Mane. Sadio Mane, kwanza tukizungumzia Sadio Mane alipatiwa penalti, hakuweza kufunga hiyo penalti, na watu wengi walikuwa na matumaini kuwa atafunga penalti.
Yeah.
Hiyo unaweza sema, unaweza izungumzia ikiwa aje?
Alipoteza penalti dakika ya 8 pale kijana mwite Sadio Mane, na akaipoteza nafasi ya wazi, nafasi ambayo nafikiria kama angetumia vizuri wangeweza kwenda ile mechi ingeweza kwenda extra time, lakini wanasema kwamba kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi wa sima, au vile vile wanasema kwamba kosa si kosa, kosa ni kurudia.
Kosa ni kurudia kosa.
Uliona akifunga penalti ya mwisho kusaidia timu yake ya Senegal kubeba taji.
Tukizungumzia Sadio Mane ndio alifunga dakika ya mwisho, penalti ya mwisho.
Penalti ya mwisho. Aha.
Alafu tukizungumzia mchezo wa jana, we pako, kwa maoni yako unaweza zungumzia useme ni mchezaji yupi uliona akiwa bora?
Aha. Nitakuwa na mzungumzia mchezaji wa timu ya Senegal kijana mwita Kalidou Koulibaly, ule nahodha anachezea timu ya Napoli. Ni mchezaji ambaye alicheza mchezo mzuri, mchezo uliokomaa kumradhi, mchezaji ambaye bila shaka alionyesha hadhi yake kuangaziwa na vilabu ambavyo zinacheza afya juu, hasa ligi kuu nchini Uingereza. Kumbuka alikuwa anatarajiwa sana kujiunga na klabu ya Chelsea. Kwa hivyo Kalidou Koulibaly nahodha wa timu ya Senegal na namzimia sigara.
Na tukizungumzia kwa walinda lango, tuliona walinda lango walijituma.
Naam. Walinda lango, ha. Kweli kweli.
Ikifika upande wa mlinda lango wa Misri alijituma.
Kweli kweli.
Unaweza semaje kuhusiana na walinda lango?
Walinda lango wazuri, ukiangalia mlinda lango wa timu ya Misri ni mlinda lango wa pili katika kikosi hicho, manake wana mlinda lango wa kwanza lakini yuko kwenye jeraha. Lakini angalia pia huyu Gabaski aliweza kushika penalti yake Sadio Mane.
Sadio Mane.
Vile vile kumbuke kwenye nusu fainali aliweza kushika penalti za vijana wa timu ya Cameroon. Kwa hivyo ni mlinda lango ambaye amewafaa sana, na uliona kama uliona Wakati walikuwa wanasherehekea vijana wa timu ya Senegal alitokwa sana na machozi, hakuwa anatarajia kwamba labda atakuwa anaweza kutemwa nje ya michuano hii, manake ni upendo mkubwa. Lakini nilikuwa naangazia pia Mendy, mchezaji ambaye uliona katika mchezo amefanya vizuri zaidi na
Amini Mendy alijaribu kuhusiana na mchezo wake, lakini bado matumaini yake, watu wengi walikuwa wameweka matumaini kwake.
alicheza vizuri.
Bado tukiangazia huu upande mwingine wa Misri, watu walikuwa wameweka bado matumaini kwa Mohamed Salah. Ukiangalia hadi mchezo wake bado alijituma.
Salah alicheza vilivyo, maanake ukiangalia niliona tofali alilosukuma kipindi cha pili pale, lakini Mendy nani aliganda nao kweli kweli, anaonyesha athi yake hali ya juu. Kwa hivyo Salah ni mchezaji mzuri ukilinganisha pia na Mane, alijaribu sana kusaidia timu yake. Uliona pia machozi alimtoka sana, yalimuuma sana, maanake alitarajia kwamba huenda angeshindia timu yake ya Egypt angalau taji la AFCON, na maanake hajawahi kushindia kama mchezaji. Kwa hivyo nadhani kwamba Mane, Salah anastahili na lakini wanasema kwamba Mane alikwenda juu.
Alafu mpenzi mtazamaji wa runinga ya KWM, bonyeza subscription uweze kufurahia vipindi ambavyo huwa nakuletea. Before tuondoke, ningependa kuuliza mwenzangu mwanaspoti, ukizungumzia mchezo wa jana, wengi walijituma. Unaona vipi kuhusiana na mwaka unao, yani mwaka ujao?
Mwaka ujao wa dimba la AFCON. Dimba lijalo litachezwa mwaka 2024 au 25, 23 itapigwa mwaka, itakuwa ni michuano ya kutaka kuona, na pia tunatarajia sana timu yetu ya taifa Harambee Stars ishiriki.
23.
Jameni, tumekuwa tukitazama kwa muda mrefu. Tafadhali kabondia na washika doria katika soka yetu hapa nchini, tafadhali saidieni timu ya taifa kuweza kufuzu kwenye dimba la AFCON, angalau pia sisi nasi tuje tukafurahia soka ya mwaka huo. Pia ukiangalia vikosi vingine kama Senegal, tunatarajia sana mwaka huu, manake wachezaji watakuwa wameimarika, kina Mane, vile vile Misri watakuwepo, Cameroon tumeona kikosi chao, vile vile timu kama vile Mali, vile vile tumeona kina Morocco. Timu ni mingi ambazo bila shaka zinajituma, na mwaka 2023 ni mwaka ujao, natarajia mashindano ya aina yake, na pia natarajia bingwa mpya. Bingwa mpya.
Na bila shaka ilikuwa mi wenyu kijana hodari, kijana Mwangi Gichohi.